Maandalizi kwa sasa yana karibia asilimia 95. Kwa sasa tuko kwenye mafunzo ngazi ya wilaya, ambapo mkoa wa Tanga una maeneo 30 ambayo ni vituo ambavyo vinaendesha mafunzo ya makalani, wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA, pia na watendaji kata nao wamehudhuria kwenye hayo mafunzo. Watendaji kata wamehudhuria kwenye hayo mafunzo kwa siku mbili.
Labda na kada gani tena ambao inaendelea kupewa mafunzo katika maeneo mbalimbali?
Zaidi ya wa makalani na wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA walioongezeka hapo ni watendaji kata kwa kata zote 245 za mkoa wa Tanga.
Labda sasa mmeangalia kada gani, kwa sababu kuna wengine waliomba hizi nafasi wakiwa ni watumishi. Sasa ili jamii isije ikakosa huduma katika baadhi ya ofisi.
Wengi waliochukuliwa ni vijana ambao hawana ajira. Makalani wengi ni vijana ambao hawana ajira. Kwa hiyo huduma kwenye ofisi zitaendelea kuwepo kwa sababu watumishi waliopo kwenye sensa ni wachache sana, wengi hawana ajira. Kwanza watu wanahesabiwa ni wale waliolala usiku wa kuamkia tarehe 23. Kwa hiyo kama mtu ana wake zaidi ya mmoja atahesabika kule alikolala usiku wa kuamkia tarehe 23. Kwa kulala kule hatahesabiwa.
Anakwambia mimi nitakuja mtaja huyo. Mtu wa sensa akija atamtaja kwa mume wangu yupo akitatoka.